Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Msukuma Joseph Kasheku, mbunge wa jimbo la Geita kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara ya Katoma kwenda Nyambaya ina urefu wa kilomita 6.3 ambapo katika mwaka wa fedha 2021/22 ilianza utekelezaji wa ujenzi wa barabara hii kwa kujenga makalavati manne kwa gharama ya shilingi milioni 22.40 kwa fedha za mapato ya ndani ya halmashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, aidha katika mwaka wa fedha 2023/24 serikali itatenga bajeti ya shilingi milioni 67.2 kuendelea na ujenzi wa barabara hiyo kupitia fedha za mfuko wa barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali itaendelea kutenga fedha katika bajeti zake za kila mwaka kwa ajili ya matengenezo na ujenzi wa barabara za wilaya ya Geita ikiwemo barabara ya Katoma hadi Nyambaya kulingana na upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Stella Manyanya, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Ikumbuke kwamba halmashauri hizi ya Geita ni miongoni mwa halmashauri ambazo zinachangia mapato makubwa sana serikalini kutokana na masuala ya uchimbaji wa dhahabu. Kwa hiyo barabara hizo zinapokuwa hazitengenezwi vizuri hazitoi taswira nzuri kwa wananchi wa maeneo hayo. Kwa hiyo naomba kuisisitiza serikali kuongeza jitihada katika kuikamilisha vizuri barabara hii. La pili ni kwamba inaonekana katika halmashauri nyingi ambazo ziko vijijini na zile ambazo zinaanza kuchipukia zisizo na mapato makubwa, ugawaji wa fedha inayopelekwa kwa ajili ya barabara hizi za TARURA ni mdogo sana kiasi kwamba barabara nyingi zinashindwa kufunguliwa. Ni lini serikali itaweka utaratibu mzuri wa kuongeza jitihada za kufungua maeneo hayo ya vijijini ili wananchi waweze kupata huduma inayostahili?
Mheshimiwa Waziri, majibu ya swali hilo.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu maswali madogo mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Stella Manyanya, mbunge wa jimbo la Nyasa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inatambua umuhimu wa halmashauri ya Geita kutokana na shughuli za kiuchumi ambazo ziko pale, na ndio maana ukiangalia kwenye jibu letu la msingi tumetenga fedha na tutakachohakikisha ni kwamba fedha hizo zinakwenda na zile barabara zinarekebishika. Kwa hiyo hilo halina shaka. Lakini swala la pili kuhusu ugawaji wa fedha za barabara ambazo zimekuwa zikionekana kuwa chache na kwa sababu ya ukubwa wa mtandao wa barabara tulionao nchini, serikali tunalipokea ombi la Mheshimiwa mbunge na tutalizingatia kulingana na bajeti ambavyo tutakuwa tunazitenga. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.